Yes. It is another day. Siku ishapita. Today is on 15th of Feb 2023. Valentine imepita. Imekuja na ikapita. Imekuja ikapita na mambo mingi, ikapita na watu wengine, ikakuja ikapita na vitu zingine. Kama kuna mtu alikuwa na tupesa twake pahali, tumepitwa na watu wenyewe, ni Valentine, well and good. Pia imepita na mioyo za watu na uhai wa watu. I heard yesterday kuna mtu mbaba fulani alienda mahali akaambiwa na kamtu kake, wa nigoje nakuja. So it happened, akajiprepare, akakunywa kale kakitu kanaitwa kavi whatever. Akajitayarisha vizuri lakini oh, haikuwezekana, akaweza kwenda. Like niliwaambia hapo awali, hiyo ndiyo mambo ya maisha. Mambo yanakuja yanapita. Everybody, jana ilikuwa ni siku ya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Na no one was expecting that, but me, I knew such could happen. Kwa nini? Because most of you hamjuangi the power of love. In fact, in the Bible inakuwaga compared, it is more than death. The power of love is more than death. So what is there? So kitu kama hiyo, that's why you find kuna mtu jana maybe alipoteza uhai wake kwa sababu ya nini? The power of love. Though ingine sio the power of true love, ni power of fake love, because I think that was fake love. Kwa sababu I'm not sure, lakini huyo mzee, huyo kijana alikuwa ama ule mdemu ama ule mwanamke alikuwa akuje kwake, so hakuwa anampenda ile ya ukweli, alikuwa anampenda ile ya uongo, kwa sababu maybe she was there after money, na that lady alikuwa na another lover, of which hata huyo mwingine hampendi kiukweli, kwa sababu ukipenda mtu you can't tell me ati una flows na huyu ati kwa sababu ako na do na unapenda huyu. That can't happen. Though siku hizi kila mtu anatengeneza mambo yake, so there is the true love, there is fake love. All in all, life tunaendelea kwenda hivyo. I know you don't know, you are not aware, most of you hamjui. There is that verse in the book King of that is Songs of Solomon, huwa inasema ati that is love is strong than death and no water can quench love. You can imagine something that is strong than death. You can't control death itself. So something stronger than whatever already you can't control. Well, ikaendelea ndo hivyo. Another guy, I don't know, there were two guys, they were rescued at Kamakis. Most of you people wanajua Kamakis. Hao nao walikuwa wamepangiwa, wamewekwa kwa mchele. Ka akaunti yao ioshwe na warembo. Jana wengine wakienda nyumbani wakicheka, and I'm sure 100% most of people yesterday wenye walijitokeza wakatia bidii kwenda kucelebrate it is a lovers day, ni siku ya wapendanao. Most of those people, and I bet 90% or even above 90%, walikuwa na masaibu mengi sana at the end of the day, kwa sababu kuna mtu hakufurahishwa jinsi alivyotarajia, kuna mtu mwingine alifichiwa sana na mwingine, so huyu mwingine they were not comfortable, hakuwa okay na akiwa na ule mpenzi wake wa ukweli. So ilikuwa ndo hivyo, but all in all, mi ni kitu naweza sema maybe because it will happen again. For me, mi kwangu ilikuwa ni like any other day, kwa sababu if it is love, ni kupenda kila siku. Love is every day. My Valentine ikuwe kila siku. Kaa ni siku ya kupendana, ni siku ya wapendanao, ni kila siku, kila siku. Because I don't think there is a day inafaa kuwa haupendani. Yeah, so for me it was just like any other day. So even for you, let it be like any other, let that be. Kila siku, kila siku ikuwe ni siku ya kupendana. Because hata Mungu alisema, Mungu alituweka kwa misingi ya kupendana ama ya mapenzi. But of late nimekuwa nikiwaambia, kutokana na utafiti wangu, hakuna kitu kigumu sana kama kupenda. Kwa sababu kupenda si mchezo. It is a four letter word wa venye watu wanasema, but hakuna kitu kigumu kama kupenda. Kwa sababu kuna hisia na kuna kitendo. Kuna hisia na kuna kitendo.
Na hisia itakuja tu si kwa bidii yako. Kitendo ni wewe utafanya bidii. Kwa hivyo, hayo ni mambo mawili tofauti, lakini yanafaa kuendana. So, nilikuwa tu nasema aje, love, let love ama loving ikue kama jinsi unavyopumua kila siku. If kuna wewe mwenye na hakuna mtu hafai kupenda, because there are those mwenye wanasema oh sijui nini sijui nini. So love inafaa kuwa kwa kila mtu. Usipopendwa na hawa watu wenye they only like it happened to most ladies, kila mtu wana expect like mimi nafaa kupendwa, oh mimi nafaa kufanyiwa hivi, wewe fanyia what kenye unataka kifanywe kwako, wewe anzia, kuwa mwanzilishi, wewe kifanye mwenyewe, then it will come back. Thank you. Don't forget to subscribe to my YouTube channel @MrJoesehCreative pale YouTube. That is TikTok ni @KagoCute. Yeah.